Chama cha ODM kimetilia shaka sakata ya mabilioni ya fedha katika shirika la KEMSA hata baada ya mashirika ya kimataifa kutishia kuondoa ufadhili wa mabilioni ya pesa. ODM ikionekana kubadili msimamo wake wa vita dhidi ya ufisadi, ikidai kwamba habari kuhusu sakata hiyo zimechochewa, huku wakilaumu vyombo vya habari kwa kutoa taarifa ambazo hazijathibitishwa. Wakati huo huo, wabunge wa Jubilee wanaomuunga mkono naibu wa rais wanamtaka waziri wa afya Mutahi Kagwe ajiuzulu kwa sababu ya sakata hiyo.
Hatujasema kwamba tunaunga mkono ufisadi. Najua wengine wataenda kusema tunatetea wafisadi. Hatutetei wafisadi sisi, na sisi tunataka wakabiliwe. Hatujakemea kituo chochote cha habari. Tumesema baada ya hiyo habari nzuri ambayo iliibuka, vitengo vya serikali ambavyo vinafaa kupewa kipaumbele kuchunguza madai haya, tuanze kwanza na yule ambaye ni mkaguzi wa mahesabu ya serikali.
Kwa hivyo I still remain that Honorable CS Mutahi Kagwe, smell the coffee, swallow your pride and step aside.
Minister wa Health anaitwa Mutahi Kagwe, kwa sababu pesa imeibiwa akiwa waziri, achukue political responsibility, atoke kwa ofisi, ndio upelelezi ifanywe vizuri.
Sakata ambayo iko sasa, mpaka nchi zetu za nje zile zilikuwa zinaleta msaada, mara hii zimesema kwamba hazitaleta tena mpaka hizi pesa ambazo mlipewa mseme zilifanya nini na ziliingia katika mifuko ya nani.